Mr. Speaker, asante sana. Naitwa Nuru Okanga, majaliwa Mwenyezi Mungu takuwa kwa ballot kule nyumbani. Mr. Speaker, mimi nataka niongee kwa mada mbili. Na mada ya kwanza nitaongea hii mada ya Sifuna, Secretary General wa ODM. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nimekaa mahali nikaona kuna mahali sisi kama jamii ya Mulembe tunadhulumiwa kabisa. Kuna watu wamekaa kwa kona wanafikiria bila hao Mluhya hawezi jipanga, ati wao ndio watakuwa wanasema kule Western. Ati Mr. Speaker, sio mzuri. Edwin Sifuna baba mwenyewe alitoka akasema ya kwamba Edwin Sifuna anapoongea anaongea kama Secretary General wa ODM. Na wewe pia ukiwa na opinion yako kuja uongee. Hata Raila mwenyewe akasema ile siku atakosa ako tayari kukosolewa. Mr. Speaker, nimeona watu kutoka hapa Nyanza wako na madharau sana na Edwin Sifuna na wako na madharau na Waluhya. Kila saa wakipanua mdomo ni Sifuna, wakipanua mdomo ni Sifuna, wakiita press Sifuna, wakifanya nini Sifuna, hata wakikulana kwa vitanda zao Sifuna. Mr. Speaker, imefika wakati sisi kama jamii ya Mulembe lazima heshima ipatikane. Venye sisi Waluhya tumeheshimu Raila Odinga hiyo muda yote, hata pia nyinyi watu wa Nyanza mheshimu viongozi wetu. Sisi tumepatiana respect kubwa sana. Na Mr. Speaker, wewe unajua, sisemi kwa sababu sijui, hata wewe unajua Mr. Speaker, sisi kama Waluhya tuko na democracy kwa sababu mmoja wao ni Raila Odinga alileta hii democracy, na sisi hiyo democracy tumeifata. Ndio unaona Western tunawacha ANC, tunawacha DAP, tunawacha Ford Kenya, tunajoin chama ya ODM ambayo inaongozwa na baba kutoka Nyanza, na watu wanachaguliwa kule na chama ya ODM. Kakamega County tuko na constituency 12. Zile constituency 12 ODM iliweza kupata viti 8.
Ameona sawa.
DAP ikapata moja. Ford Kenya pia ikajivunia na chama ingine. Lakini Mr. Speaker, ikifika mahali kuna watu wanataka kuleta ugomvi yenye haiko, wanataka kuleta madharau. Sisi kama Waluhya, raundi hii ama kura ambayo inakuja, lazima sisi kama Waluhya tupange nyumba yetu.
Kabisa kabisa.
Na sisi tumeheshimu watu wa Nyanza for long.
Kabisa.
Na tumewafata for long.
Kabisa.
Raundi hii number 1 lazima number 3 pia amfuate.
Kabisa.
Hatutakuwa number 1 pale juu.
Order, order, order. OMOSH, uko na swali?
Mr. Speaker, OMOSH ndiye anaingia saa hii. Sijamaliza hata kuongea. Anataka kuuliza swali.
Siacha ulize swali.
Swali gani?
Ati tulia,
Na anaingia saa hii.
Nuru akiongea nimekuwa hapa.
Uliza swali, uliza swali.
Asante sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, ningeuliza member ama sisi kama Waluhya, Mr. Speaker. Oh, amesema watu wa Luo Nyanza anadharau Waluhya. Ni senior member anaongea ati watu wa Luo Nyanza ama watu wa ODM venye ameleta tunadharau Edwin Sifuna. Mr. Speaker, ningependa kuambia member mwenye ako floor, maybe ajui mambo ya ODM. Ningependa kuambia member mwenye ako ODM. Oh, watu wa Western na ODM hao ndio wako na viti mingi hata kushinda watu wa Luo Nyanza kama jui Mr. Speaker. Kama najua mambo ya ODM.
Ni swali ama unaeleza?
So akiongea Mr. Speaker, au Mr. Speaker namuweka sawa. Akae akijua Mr. Speaker. Mr. Speaker, ukikuja hapa Nairobi, for example, kuja Nairobi, nataka uniambie ingie kwa ODM Mr. Speaker. Na uende uangalie wenye wako ODM, wakuu wao ODM wanatoka wapi? Wanatoka wapi?
Hata yeye ako ODM.
So Mr. Speaker, maybe anaongea kitu yenye hajui, maybe tuone sasa kuna kitu yenye maybe Wajaluo, kitu member anajaribu kusema tukosane Wajaluo na Waluhya. So Nuru anasema ati wametusupport. So tuko na madharau. Hapana, hatuna madharau. ODM ndio Sifuna.
Sio Sifuna ndio ODM, Mr. Speaker. Mema kaa akijua.
Mr. Speaker, mimi nimeanza kusema ya kwamba sisi kama jamii ya Mulembe tumeheshimu Raila sana.
Order, order, order.
Usiyemheshimu dharau yeye.
Na Ndomboshi, order. Sisi kama jamii ya Mulembe tumeona kwa social media. Hii kitu naongea Speaker, sio naongea kwa sababu mimi ndio naongea. Tumeona wanawake kutoka Nyanza wakitusi sana Sifuna. Wengi wao kutoka hapa Nyanza wametusi Sifuna sana. Hakuna jamii imetusi Sifuna kama watu wa Nyanza. Na ndio nasema lazima heshima ipatikane. Venye sisi tunaheshimu viongozi wa Nyanza, pia viongozi wa Nyanza waheshimu viongozi wa Western.
Kabisa.
Hiyo ndio mimi najaribu kusema. Mimi sijasema ya kwamba nilete vita kati ya Mjaluo na Mluya. Nimesema heshima ipatikane. Ukitaka venye sisi
But order, order. But Nuru, you are order, order, order. Order, order. Nuru, you are right. Na heshima lazima ikue. But nataka kuambia ndugu zangu wa jamii ya Mulembe, nyinyi ndio watu wa kwanza kutusi Waluya hapa.
Kabisa.
Ukitusi Musalia Mudavadi, unutusi Wetangula, kuna kitu unaonyesha Mkikuyu na Mjaluo ya kwamba wewe hauna heshima. Wewe hauna order, order.
Mr. Speaker,
So order, order. So my request, kama wewe ni mtu wa Mulembe, heshimu kwanza watu leaders wako wa kwenu, ndio waheshimike kule nje. Ukiwaheshimu wataheshimika kule nje, but wewe ukiwatusi watatusiwa tu na watu wengine.
Mr. Speaker, okay, Mr.
So Nuru, endelea.
Speaker, mimi nitakujibu kulingana na akili yangu. Nyumba ikosangi maneno.
Spika amehama
Sisi tukitusiana ukule, wacha tutengeneze nyumba yetu kwa hiyo matusi. Hatujapea mtu mwingine ruhusa ya kuja kutusi mtu wetu kule. Unaweza kuwa na watoto wengi kwa nyumba na kukosi vita. Kule nyumbani lazima tukuwe na vita, turekebishe wale ambao walitangulia kwa uongozi, kwa sababu wanafanya vitu mbaya, na lazima sisi tuwaeleze, mnapoteza Waluya. So mimi nikiongelesha Mudavadi na muongelesha kama Mluya ambaye nimeona ile weakness yako nayo na mrekebisha, arekebike. So Mr. Speaker, mimi kuongelea Mudavadi vibaya, kuongelea Wetangula vibaya, mimi ni Mluya, najua ile kiatu mahali nimevaa inanifinya. Najua ni nini Mudavadi amefanya Western na Wetangula amefanya nini na tuko wapi saa hii. Na mimi nimesema lazima heshima idumu. Mimi nikitusi Mudavadi sijapea mtu mwingine kutoka Mount Kenya atusi Mudavadi. Mudavadi ni ndugu yangu na mimi anajua mimi ni ndugu yake. Nyumba lazima ikuwe na mgwaruzano. Kwa hivyo tukigwaruzana, Speaker, wacha tugwaruzane tini Western, mtu mwingine asiingilie.
Malizia.
Sio ndio nimesema Speaker, sisi kama nyumba ya Mulembe, naomba watu wa Mulembe wale wakaapa.
Order, order, we bwana, order hapo bwana. Wewe ndio unatoa sauti. Sauti yako ndio nasikia hapo. Order member. Order, nasikia yako. Nasikia yako.
Yako ndio kubwa.
Bwana, order bwana.
Wewe sauti yako ndio kubwa.
Mr. Speaker, mimi ndio nimesema, mimi kama Nuru Okanga, kila mtu anapanga nyumba yake, na sisi watu wa Mulembe tukianza kujipanga, watu wengine wanaleta virakas, hata hatuwezi kujipanga. Raundi hii nataka nihakikishie Kenya mzima ya kwamba nyumba ya Mulembe iko stable, na nyumba ya Mulembe 2027 tunaenda kwa meza kama deputy president ama president. Sisi hatuendi pale na 30%.
Kabisa.
Watu wa 30% wameshapewa yao, tumemalizana na wao. Huyo ni Mudavadi na Wetangula, hatuwataki. Sisi tuko na numbers. Kura ya Mluya ni 8.5 million, na hiyo kura imetosha kupeleka Mluya kwa State House. Ndio raundi hii tumesema 2027 mvua inyeshe, jua iwake, Natembeya lazima apeleke makaratasi yake kama candidate president. Na hapa hatutoki, tuko hapo na hatutoki.
Na jana ulikuwa unatembea napiga Raila kwa nini?
Mada ya mwisho, Mr.